Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wako katika maonyesho haya unaonyesha ni namna gani serikali yetu chini ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa elimu inayozingatia ujuzi na umahiri kwa vijana wetu katika kufanikisha mageuzi ya kiuchumi hapa nchini. Wizara yangu itaendelea kuhakikisha kuwa tunaendeleza utoaji wa elimu ya ufundi katika nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji ya soko ya kipindi husika na pia kuandaa vijana wetu kwa siku zijazo, kwa sababu teknolojia inabadilika kwa kasi kubwa, ili kulipatia taifa letu rasilimali watu yenye sifa stahiki kwa maendeleo endelevu ya nchi.
Ndugu washiriki, pia nalielekeza Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuendelea kuimarisha usimamizi na kuvisaidia vyuo kutoa elimu inayozingatia viwango vya ubora na vyenye kukidhi mahitaji ya soko la sasa na yajayo. Nilipotembelea chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege, na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili tue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Tanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Nani alijua kama kuna Mtanzania anaweza kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafunguaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege tairi inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo. Lakini nimekwenda hapo mbele nikakuta chuo hicho hicho kinatoa ajira nyingi kwenye sekta ya maeneo ya maji. Kuna kijana pale anajua kuendesha boti na meli. Sasa hivi tunaanza kuona pia uendeshaji wa hata meli hizi boti zinaendeshwa na Watanzania wenyewe. Na siku moja nikiwa kule Mwanza nilikuta mama ndio anayeendesha ile meli. Jambo hili pia nalo lilileta faraja sana. Bila sema Watanzania hatuna sababu ya kujidharau. Tunaweza na inawezekana. Na kwa mwongozo wa serikali yetu hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutafika mbali. Muhimu tuendelee kumwombea mama yetu, tuendelee kumwombea makamu wake. Hawa viongozi wawili hawa wafanye kazi vizuri, Mwenyezi Mungu aongezee afya na maarifa, na miongozo hii iendelee kusimamiwa vizuri. Dira ya Taifa Maendeleo ya mwaka 2025 imeweka wazi kuwa elimu ni kipaumbele cha juu, kwani ndio kitovu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa jamii yetu. Kadhalika, ulimwenguni kote, elimu na mafunzo na ufundi stadi hujulikana kwa mchango wake mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya viwanda, lakini pia uchumi na ustawi wa jamii yake. Kwa kuzingatia hilo, vyuo vyetu na taasisi zetu zinazotoa elimu hii ni lazima vihakikishe vinatoa elimu bora inayokidhi viwango na mahitaji ya soko la sasa la ajira.